Participating in regional security and stability.
Akiwa mbele ya bunge la Seneti, waziri wa ulinzi Aden Duale alitakiwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale atoe mtazamo wake kuhusu Kenya kutuma maafisa wa polisi nchini Haiti.
It takes 13 hours of flying to reach Haiti. And the cheapest flight, Minister, is 220,700 shillings. Could you tell us what are the benefits and what are the intended consequences the government hopes to achieve by taking our troops to Haiti?
Ask, please, take time, invite Professor Kindiki, give him the statistics of the distance and how many flights go there and the hours. That is above my, it's not my domain, so I'll refer that to Professor Kindiki. And I'm sure the House has the powers using the standing orders to invite him, even this afternoon.
Hata hivyo, kuhusu operesheni ya Somalia, Kenya itakuwa imeondoa wanajeshi wake kufikia Disemba mwaka ujao.
So already there is a phase out or a drawdown of troops beginning April last year, and that drawdown will end in December of 2024. The last troops are supposed to leave Somalia in 2024.
Je, familia zilizopoteza wapendwa wao Somalia zimekuwa zikilipwa fidia kiasi gani?
We pay 4 million for within our country, but if outside our country, like ATMIS in Somalia, we pay 4 million plus the AU and the UN pays 50,000 US dollars. And I agree with you, we give decent, respectable burials, particularly for KDF officers.
Hata hivyo, idadi ya wanajeshi waliopoteza maisha yao haikuwekwa wazi, ingawa familia hupata fedha hizo mwezi mmoja baada ya kupata habari za tanzia. Jeshi la Kenya limekuwa nchini Somalia tangu operesheni ya Linda Nchi izinduliwe mwaka 2012. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.